Nichukue fursa hii kutambua kwa kazi kubwa ya Bishop Josephat Gwajima na Balozi Humphrey Polepole kwa ujasiri wamefanya kazi njema sana hivi karibuni inayostahili kutambuliwa. Hata kama kuna records za kauli na matendo yao ya huko nyuma ambavyo hatukubaliani navyo. Mzee wa V8. Hatukubaliani na vitu vyao vya huko nyuma, hatukubaliani na walivyoshiriki kupola chaguzi za huko nyuma, lakini hey, wametubu, wanatoka, wanazungumza kwa niaba ya nchi. Wanayozungumza ndiyo yale yana maslahi kwa wananchi, basi tunawasamehe kwa sasa ili tuunganishe sauti hizi za Watanzania wote katika kuhakikisha nchi inakaa sawa. Na ni wajibu sasa wa watu wengine zaidi kutoka tuzungumze mustakabali mwema wa nchi yetu. Hii nchi kwa bahati ina wazee wa kutosha sana, statesmen. Tuna statesmen wa kutosha, wakiwemo viongozi wa staafu kwa nafasi mbalimbali. Tuna viongozi wa ustaafu kwa nafasi ya uraisi, kina Mzee Kikwete, waziri mkuu kina Mzee Pinda, Warioba anajitahidi lakini yuko peke yake. Kina Pinda watoke sasa wazungumze kuhusu mustakabali wa nchi. Tuna majaji wakuu wastaafu na majaji wastaafu, maspika wa bunge kina Mama Makinda, Pius Msekwa, na hata majenerali wastaafu, mabalozi wastaafu, wafanyabiashara waliokuwepo, wafanyakazi, vijana, wanawake, wazee, wake kwa waume. Tuisaidie nchi hii kwa kutoka na kuzungumza ili kuhakikisha haki inapatikana kwa watu wote, kwani haki ndio msingi wa amani. Huwezi kusema amani, amani, amani wakati haki inakanyagwa na watu tuko kimya. Tutoke sasa wote tuzungumze kwa faida ya taifa letu. Haki ndio msingi wa amani.